Sisi tunataka kiongozi mwenye uwezo wa kuongoza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kamati Kuu imemleta kwenu Dr. Hussein Mwinyi. Chama cha Mapinduzi kina benki ya kutosha ya makada wenye uwezo wa kuongoza, na wote walijitokeza. Lakini si mnajua Chama cha Mapinduzi kina matundu mengi eh? Si mnajua eh? Chama cha Mapinduzi na kupitia kamati kuu ina matundu mengi eh? Tukasema tundu hili akae huyu, tundu hili akae huyu, matundu haya yaliyobaki wengine wengine wengine, wote ni makada, wana uwezo wa kuongoza, kuchukua changamoto kwa wananchi na kuzitekeleza. CCM oye! Tundu hili la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tumemtanguliza Dr. Hussein. CCM oye! Lakini kubwa zaidi, rais huyu ndiye mwenye uwezo wa kutuunganisha Zanzibari na wabara kwa kudumisha muungano. Wako wengine wanakuja na sera za kuvunja muungano, hawajatathmini madhara yanayojitokeza. Kama ni changamoto za muungano, tumeendelea kuzishughulikia. Kati ya 15 tumemaliza 12, kama vitatu tu vitakwisha. Tuna serikali ya awamu ya tano, serikali yenye nia njema, serikali inayowapenda Watanzania wake, serikali inayowapenda Watanzania wote. CCM oye! Leo mtu anakuja anasema mimi nitavunja muungano, huyo muangalie mara tatu tatu, muangalie mara tatu tatu, kama anazungumza kutoka kichwani mwake au kuna vitu vinamjia. CCM oye!
Changamoto za kukosa mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Baadhi ya wavuvi, baadhi ya wajasiriamali waliniambia kwamba hawana sehemu nzuri za masoko, wavuvi hawana bandari za uvuvi. Matokeo yake kuna migogoro ya kuingiliana na maeneo ya uwekezaji, ya utalii na kadhalika. Ahadi yangu ilikuwa ni kusema kwamba, na hapa napenda kurudia kwamba moja ya mambo tutakayowasaidia wajasiriamali ni kuwawekea mazingira mazuri ya kazi. Wavuvi watawekewa masoko, tutajenga bandari za uvuvi, na wale wengine wote watawekewa masoko mazuri ya kufanya shughuli zao. Lakini pamoja na masoko hayo, ipo changamoto ya utitiri wa kodi iliyoambiwa wanatozwa watu. Tulisema pale kwamba serikali ya awamu hii tuliyokuwa nayo ya saba imeshaanza utaratibu wa kutengeneza vitambulisho ili wajasiriamali walipe leseni mara moja tu kwa mwaka.